Shushe moto kutoka mbinguni ukateketeze majini yote yamemtawala kijana wako katika jina lako Yesu Kristo. Naomba moto ukashuke, moto shuka, moto shuka, moto unguza mapepo yote ambayo yamemtawala kijana huyo. Pepo ondoka katika jina la Yesu. Pepo ondoka, moto unguza, moto unguza, moto unguza katika jina la Yesu. Asante Yesu Kristo kwa kumwokoa kijana wako. Nashukuru sana Yesu Kristo kwa sababu umemrudishia fahamu zake kama alivyokuwa mwanzoni. Baba uliye juu mbinguni, naomba Yesu Kristo atakapotoka hapa familia yake ikimuona iombe na kushukuru. Ni katika jina lako Yesu Kristo ulio hai, amen.
Ulikuwa chizi wewe. Ulikuwa unampa mchungaji hela za majani. Kakuombea umepona.
Maskini wa Mungu, kijana wa watu.
Lakini mchungaji, naomba unisaidie mchungaji, unirudishe kwenye hali yangu kama zamani na uniondolee kama tatizo lote labda atakayejitokeza mbele yangu.
Kwa hiyo upo tayari kuokoka?
Nipo tayari mchungaji.
Naomba nikitamka urudie kama nilivyotamka mimi, sawa?
Sawa.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo ulio juu mbinguni,
Baba yetu Kristo ulio juu mbinguni,
ni mimi kijana wako nimekuja mbele yako.
Mimi kijana wako niko mbele zako.
Nimetubu dhambi zote ambazo nimezitenda kuanzia awali.
Naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kuanzia awali.
Baba Yesu Kristo, nakuomba ukafute jina langu katika kitabu cha hukumu.
Baba Yesu Kristo, naomba ukafute jina langu katika kitabu cha hukumu.
Naomba ukaliandike katika kitabu cha uzima wa milele.
Naomba ukaliandike katika kitabu cha uzima wa milele.
Ni katika jina lako Yesu Kristo ulio hai.
Katika jina lako Kristo ulio hai.
Amen.
Amen.
Amen. Sawa. Umesamehewa dhambi zako zote na Mungu yuko tayari kukulinda, atatembea na wewe kila mahali.
Mchungaji. Mchungaji.
Kijana vipi?
Naomba nisaidie mchungaji.
Kwani wewe nani?
Tekero.
Tekelo?
Mchungaji, mimi sio binadamu wa kawaida. Nateseka mchungaji. Naomba nisaidie.
Usiwe na wasiwasi. Mungu yupo pamoja na wewe. Atakuponya. Atakuokoa kwenye matatizo ulionayo, atakuweka kwenye hali ya kawaida. Utapona.
Niguse. Mchungaji. Nisaidie mchungaji.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo uliye hai, na kuonyesha kijana wako ambaye ana matatizo ya mapepo. Na kwa jina la Yesu tukiomba, Yesu Kristo tukiwa tunaamini, Yesu mapepo yanaondoka. Na kuonyesha kijana wako ambaye anasumbuliwa na mapepo muda mrefu. Yesu Kristo ameamua, Yesu kwa muda huu amewaomba msaada kwako. Baba uliye juu mbinguni, na kuomba ukamponye. Ponya kijana wako. Ponya kijana wako ambaye ana mapepo. Mapepo ondoka katika jina la Yesu. Mapepo ondoka katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu naomba akashuke, malaika wakashuke, wakapambana na mapepo ambayo yamekutawala kijana wako katika jina la Yesu. Moto, moto, moto unguza mapepo, moto unguza mapepo katika jina lako Baba Yesu Kristo ulio hai. Naomba Yesu Kristo kamponye kijana wako. Yesu Kristo kamrudishe kwenye hali yake. Yesu Kristo ulio juu mbinguni, na kuomba kamtawale kijana wako. Ni katika jina lako Baba ulio hai. Amen. Kijana unajisikiaje? Mimi mchungaji nimekukuta hapa uko kwenye hali mbaya, ukaomba msaada ili uombewe. Nimekufanyia maombi na ulikuwa na mpepo, ulikuwa hugusiki. Mungu amekuonea huruma, umepona. Kwa hiyo hapa inabidi tuondoke nyumbani. Mungu kashakuhurumia, umeshapona, sawa? Basi naomba uchukue shuka yako. Umepona. Rudi Asante. Kuanzia leo utatembea kama binadamu wa kawaida, utarudi nyumbani, watoto wako watakuona ndugu zako. Usiwe na shida. Naomba tuondoke. Usiogope, usiogope. Hakuna kitu chochote, usiogope.
Samahani Kidawa. Samahani Kidawa.
Sina msamaha na wewe, na leo ndo mwisho wako.
Waende wapi? Ana kazi gani? Kazi yake kumwache mlokole.
Mwenyewe nakuomba.
Mlokole. Atoka. Kazi oh, mpango wetu.
Sasa hizi jamani,
Saizi gani ulichokifanya umeona kizuri?
nimefanya kitu gani mimi?
Hujui? Hujui? Wewe unajifanya mchungaji unakuja kuharibu dili za watu hapa.
Tunaomba tuachie mtu wetu, umenielewa? Bila hivyo mchungaji, tutakufanya kitu kibaya.
Hebu nisikilize. Mimi nipo kwa ajili ya watu kama wale. Mimi siwezi kuona mtu ana matatizo na wakati mimi nimewekwa hapa kwa ajili ya kuokoa kondoo wa Bwana waliopotea, nikamwacha vile.
Wewe sikiliza, we mtoto wewe. Wewe ukajifanya kujificha kwenye kivuli, unakuja kuchukua sadaka za watu wenzao wanalimiza huku, wewe unachukua sadaka unakula, alafu unajifanya unakuja kuokoa bwana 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 bwana, usimpate mjini ukampata. Tafadhali turudishie mtu wetu kilingeni, la sivyo utatutambua kama sisi nani.
Nakwambia umetuelewa?
Mimi nawaambiaje? Mimi nipo hapa kwa ajili ya Bwana wa majeshi na nimesimama kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hamtoweza kufanya lolote.
Huna bwana wa majeshi, bwana wa majeshi, majeshi yenyewe sisi tunayo. Unaliona jeshi hilo limekuja kwa ajili yako. Tuna mambo yetu kijijini kwetu, tuachie kijiji chetu tutawale, usituvuruge. Rudisha mtu wetu wewe.
Sikiliza mchungaji, tunakupa muda mchache bila kuturudishia mtu wetu. Kiamka salama sio mimi.
Kazi yake tunayo, tuondoke.
Silaha yangu hii hapa.
Hiyo silaha yako inakusaidia wewe.
Fanya mfanyalo hamuniwezi. Nawaonea huruma sana nyinyi vijana.
Utatunza Biblia sio watu wewe.
Karibu kijana, hapa ndo nyumbani.
Asante baba. Nashukuru.
Kwa hiyo naomba ukaende nyumbani ukapumzike. Lakini kesho asubuhi ukumbuke kuja kwa ajili ya maombi zaidi. Sawa? Kuwa na amani, umepona.